Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 5 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, lipo gazeti la Uhuru, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Machinga, gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Nipashe, gazeti la Spoti Extra, sambamba kabisa na hili gazeti la Spoti Uelekeo pamoja na gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huwa leo kwa kuweza kuzitazama na kuziangazia habari kutoka gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Clatous Chota Chama pamoja na Clement Mzize, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa inasema, kwani nyinyi mlitakaje Ihefu yetibulia tena Yanga Afrika, kazi ipo Geita. Katika ukurasa pili kurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga ikikubali kichapo cha goli 2-1 pale pale ambapo unbeaten yao iliweza kuharibiwa, ndipo ambapo jana iliweza kupoteza magoli 2-1 dhidi ya Ihefu FC, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa Ihefu FC kwenda kidedea kwa uongozi wa goli 2-1, na tutaichekea ashtukia jambo, huku wanne waitikisa Coastal Union. Katika ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ngoje tuwaonyeshe Brazil Minziro watambiana, ngoje tuwaonyeshe Brazil na Minziro watambiana, huku Tanzania Prison kumkaribisha Simba Sport Club katika uwanja wa Sokoine pale Mbarali jijini Mbeya, pale Sokoine jijini Mbeya katika mchezo ambao utachezwa majira saa 10 kamili za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Kunako ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ukizidisha fimbo umezingua. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal wamvaa Arteta kisa Saka. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na Rais wa TFF pamoja na waziri wa michezo, na habari hii inasema Majaliwa wafungua uraia pacha AFCON 2024, Majaliwa wafungua uraia pacha AFCON 2024, huku Yanga ya peta Mbarali, Yanga ya tepeta Mbarali ya kubali kichapo tena Simba Prison hapatoshi Sokoine. Katika ukurasa tatu wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika mchezo hapo jana ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa raundi ya nne ambako Dar es Salaam Young Africa imeweza kukubali kichapo cha goli 2-1. Wale wale ambao waliweza kuharibu ni beaten ndio hao ambao wameweza kuibuka na ushindi na kuibuka mbabe katika mchezo hapo jana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ya Teta hofia afya ya Saka, ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Clement Mzize, mchezaji toka Dar es Salaam Young Africa, yupo Juma Nyoso, mchezaji kutokea pale kunako kikosi cha Ihefu, na habari hii inasema Ihefu yaiziba mdomo Yanga, Ihefu yaiziba mdomo Yanga, yaicharaza goli 2-1 pale katika uwanja Mbarali pale ambapo shughuli iliweza kuharibiwa mwaka jana, ndipo ambapo wameweza kuendeleza walichokifanya mwaka jana. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kagera Sugar na Namungo watoa sare ya goli 1-1, huku Bangala aumia mechi na Dodoma Jiji arejeshwa Dar es Salaam Fasta kuweza kupata matibabu. Tanzania Prison kuweza kumkamia Simba Sport Club katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi hiki cha EFFC katika mchezo hapo jana, na habari hii inasema EF yaichapa tena Yanga goli 2-1, huku Kagera Sugar na Namungo wamtoka Suluhu katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Mohamed Baka, lakini pia yupo mchezaji wa kikosi cha EFFC na habari hii inasema ni pagumu EF kama kawa Yanga yaikazia Prison Simba ni suala la muda leo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Samia atimiza ahadi ya milioni 500 kwa Taifa Stars, huku habari nyingine katika gazeti hili ikiandika Liverpool West Ham uwanja leo ligi ya Europa, na bodi ya wafungaji uwanja, bodi yafungia uwanja wa CCM Kambarage, na Saka azua hofu Arsenal. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikiliweka kando gazeti la Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, yupo Clement Mzize sambamba na mchezaji wa kikosi cha EFFC katika mchezo hapo jana ambako Dar es Salaam Young Africa iliweza kukubali kichapo cha goli 2-1, na habari hii inasema EF yaiumiza Yanga, EF yaizimia Yanga. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa atoa maagizo maandalizi ya AFCON, huku Robertinho atekeleza nguvu Prison. Robertinho aelekeza nguvu Prison, nchi sita wenyeji wa kombe la dunia 2030. Kamati za andaa uchaguzi wa wakati katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha EFFC akimponyoka mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa katika mchezo ambao uliweza kuchezeka hapo jana, na EFFC ikaweza kuibuka na ushindi mbele ya miamba ya soka bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, bingwa mtetezi na mzungumzia Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema uwanja ule ule Yanga chali kwa EFFC, uwanja ule ule Yanga Sport Club chari kwa EFFC yapoteza goli 2-1, huku EF wakizidi kuwa wababe mbele ya Dar es Salaam Young Africa. Majaliwa Samia una utashi wa kuweza kukuza michezo nchini, katika ukurasa 3 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika uwanja wa Estadio Benjamin William Mkapa hapo jana, ambapo alikuwa akikabidhi pesa milioni 500 ambazo waliweza kuahidiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Na habari hii inasema Saka azua hofu Arsenal, huku Majaliwa atoa maagizo maandalizi ya AFCON mwaka 2027. Ni wale wale EF yaendeleza ubabe dhidi ya Dar es Salaam Young Africa nyumbani. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukurasa 7 gazeti hili linaandika Prison Simba vita nafasi ya ligi kuu Tanzania bara. Ukurasa 22 Ndiko ambako taarifa hii imeweza kumaliziwa kunako gazeti la Uhuru ukweli daima. Tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiwa sambamba kabisa na mchezaji wa EFFC, na habari hii inasema Yanga ya Bemende kwa EF, Yanga mbende mbende kwa EF, Yanga ndembe ndembe kwa EF kunako ukurasa 23 wa gazeti la Spoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mayele atupa jiwe kwa Simba Sport Club, kivumbi leo Simba kuweza kukipiga dhidi ya Tanzania Prison kunako ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bellingham na Zidane mdogo, Bellingham ni Zidane mdogo, ukurasa 23 wa gazeti la Spoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali kunamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema petroli diesel bado kitanzi, petroli na diesel bado kitanzi, bei ya juu ya chini yafikia mpaka shilingi 3519. OPEC ya baini uzalishaji wa mafuta kusaka faida zaidi. Makali ya bei huenda yakang'ata zaidi hadi mwakani. Wachumi wadau waeleza suluhisho. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika vigezo wanufaika 8,000 mikopo vyuo vya kati, vigezo wanufaika vyuo vya kati wanufaika hao 8,000 vyatajwa katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kizungumkuti mfumo wa taa zinazoongeza ndege kia, huku spika baraza la wawakilishi Marekani ang'olewa katika ukurasa wa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mambo 8 yanayokwaza walimu kazini, huku maziwa fursa ya utajiri wenye soko la uhakika katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Silaha agiza mkwamo urasilimali ardhi ufutwe na utafutiwa ufumbuzi katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri wa Tanzania na habari hii inasema bei za mafuta zaibua mjadala, bei za mafuta zaibua mjadala, wasafirishaji wajipanga kuweza kupandisha nauli, LATRA yatoa angalizo. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika mtaji wa bilioni 48 wanufaika maelfu, huku maombi kwa wiki mbili kuanza kesho kutwa. Vigezo masharti walimu sayansi, hisabati, usafirishaji na usafishaji, afya, ufundi pamoja na nishati, madini, sayansi, ardhi pamoja na kilimo na mifugo. Kumekucha mikopo ya wanafunzi wa diploma, ndiko ambako habari hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi katika ukurasa 22. Unaweza kuipata kiundani zaidi. Kardinal Rugambwa awataka Tanzania kuweza kudumisha amani. Yanga Sport Club ya tepeta Mbalali katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika upatikanaji wa maji shuleni wataathirisha viwango vya elimu katika ukurasa 5 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika mahakama ya pangua wasimamizi mirathi ya mali bilioni za Mrema, huku mjane aangua kilio kizimbani akitoa ushahidi. SMZ yaelekeza bilioni 21 kuweza kudhibiti mifumo ya bei. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bellingham na furahi kuweza kucheza na Venus JR katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jela miaka 10 kwa kuwa mtalaka katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya Nyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga sauti ya Wanyonge kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watendaji wa serikali, lakini kwa mbali namuona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa na rais wa TFF, na habari inasema Majaliwa, Rais Samia ana utashi wa kisiasa katika maendeleo ya michezo. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamachinga sauti ya Nyonge linaandika TPA yajipanga kuweza kutekeleza agizo la Rais Samia ni la kuweza kuhakikisha korosho na mazao mengine zinasafirishwa kupitia bandari ya Mtwara kwenda nje, huku naibu waziri Kihenzile aeleza mikakati ya ulivyosukwa kuhakikisha kwamba uwekezaji huo na utekelezaji wa agizo hilo unafuata. Ununuzi wa vifaa vya kuweza kuzalisha kituo cha pamoja cha utoaji huduma One Stop Center uanza katika ukurasa pili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya Nyonge linaandika Waziri Silaa atoa siku 7 kumaliza kero ya urasimishaji katika jiji la Dar, huku habari nyingine inasema NEMC yapongezwa usimamizi sheria ya mazingira mradi wa JPH katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT Wazalendo yatahadharisha maandalizi kukabiliana na maafa El Nino katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora ndiyo kauli mbiu ya hili gazeti. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba na waziri wa michezo, lakini kwa mbali namuona rais wa TFF na baadhi ya viongozi katika tasnia ya michezo, ambapo aliweza kutembelea uwanja wa Benjamin William Mkapa hapo jana, na habari hii inasema Rais Samia amedhamiria kuweza kuinua michezo, aongea Majaliwa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Akabidhi shilingi milioni 500 kwa Taifa Stars ikiwa ni ahadi ya Rais Samia kwa kuweza kufuzu mashindano ya AFCON, akisema maboresho katika michezo ni kuweza kutokana na utashi wa Rais Samia wa kisasa, lakini pia anaamua kuweza kutenga asilimia 10 ya kodi kwenye michezo kuweza kubahatisha iende katika mfuko wa michezo. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bandari ya Mtwara ipo tayari kuweza kusafirisha korosho. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema wavuvi watakiwa kuweza kutumia boti kuboresha uvuvi. Shilingi bilioni 48 za tengwa kuweza kuwapa mikopo wanafunzi wa stashahada, huku TANROADS Morogoro yajipanga kuweza kukabiliana na athari za mvua El Nino. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali namuona huyu Waziri Silaa, na habari hii inasema ahadi ya Rais Samia kwa TAHLISO yatimia, ahadi ya Rais Samia kwa TAHLISO yatimia, serikali yazindua mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada, yatenga shilingi bilioni 48, dirisha kufunguliwa Ijumaa. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kardinali Rugambwa awataka Watanzania waweze kudumisha umoja, huku mwanamke mbaroni kwa tukio la polisi kujiua. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Silaa ampa siku 7 katibu mkuu, huku bilioni 134 zawekezwa kwenye sekta ya mawasiliano kwa Septemba 2023. Ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uamuzi wa OPEC kuweza kuchangia kupanda kwa bei ya mafuta, na 21 wafariki baada ya basi kuanguka na kuweza kuwaka moto, na polisi Tanga kuanza msako wauzaji wa dawa za kulevya. Ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi Ya watendaji serikalini. Habari hii inasema bilioni 48 kulipa mikopo ya diploma, bilioni 48 kuweza kulipa mikopo ya diploma. Vipaumbele fani sita, bilioni 6.7 ufadhili wa Samia. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Slaa atoa siku 7 kero ya urasimishaji da, huku UWT ya mshukuru Samia. Joketi anena, huku polisi ajiua kwa risasi ugomvi wa kimapenzi. Katika ukurasa 20 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Politite kuendelea kuwa poti Tengure. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yapongezwa ATCL kuweza kumiliki ndege na TUCTA yasema haina mamlaka ya kuweza kuingilia CWT na SMZ yatumia shilingi bilioni 22 kuweza kushusha bei ya mafuta. Ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali namuona rais wa Zanzibar Hussein, na habari hii inasema serikali yaanika maeneo sita ya wanufaika mkopo. Serikali yaanika maeneo sita ya wanufaika wa mkopo, yafunga dirisha la maombi la wanafunzi kwa njia ya mtandao siku 15 hadi Oktoba 22. Waziri Profesa Mkenda azindua mwongozo wa utoaji mikopo ngazi ya stashahada. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Naibu waziri mkuu aeleza mikakati ya kuweza kukabiliana na changamoto za umeme, huku Joketi awataka wanawake kuokaa mguu sawa uchaguzi. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chongolo ataka TAMISEMI kuweza kutoa fedha ujenzi wa kituo cha afya. Ukurasa wa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanafunzi 800 wanufaika kufadhiliwa masomo stashahada katika fani mbalimbali watakaribishwa kuomba mikopo. Katika ukurasa wa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanachama 103 wa Chadema wafichua siri ya kuweza kuhamia CCM. Ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Mwinyi ataja maeneo ya uwekezaji uchumi wa bluu, huku anayedaiwa kuweza kufanya mapenzi na mwanaye ashikiliwa polisi. Katika ukurasa wa nne wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watendaji wa serikali, lakini pia kwa mbali linaonyesha jinsi ambavyo mabadiliko ya bei za mafuta yalivyo katika siku hii ya leo, na habari hii inasema mafuta ni janga kubwa duniani, mafuta ni janga kubwa la dunia, bilioni 10 za Samia za punguza machungu, huku Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Burundi bei ya juu zaidi. Uchumi wa nchi za Afrika Mashariki kuyumba, EWURA wafafanua kupanda kwa bei ya mafuta. Katika ukurasa wa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tujenge utamaduni mmoja, upendo kadini ya Rugambwa asema. Katika ukurasa wa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilingi milioni 361 za punguza rufaa kituo cha afya Likombe, huku LATRA ya onya daladala zinazopandisha nauli da. Katika ukurasa wa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakulima wa mbaazi Tunduru wavuna bilioni 10. Katika ukurasa wa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya watendaji wa serikali, na habari hii inasema vigogo CWT wahama kujinasua. Vigogo wa CWT wahaa kuweza kujinasua ni wale waliodharau uteuzi wa Rais Samia alipowapangia kukamilisha katika ukuu wa wilaya baada ya ruhusa ya kuazimwa kwa aliyekuwa katibu mkuu Maganga kugonga mwamba na kuweza kutakiwa kuripoti kituo chake cha kazi. Walimu shule ya msingi Tandika wasambaza posho katika vyombo vya habari wakidai watapambana hadi kieleweke. Walimu washangaa kinachomfanya mganga aweze kueuka ni nini kama sio ujambazi.
Kutaka kufanya mchongo yao. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Agizo la Samia latekelezwa Mtwara, huku CCM yapongezwa kila kona. Ni kwa uteuzi wa makatibu wakuu Jokate UWT na Laulanda UVCCM watinga ofisini da na Dodoma kuweza kuhakikisha wanaanza majukumu yao mapema. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia mwaga neema wanafunzi elimu ya juu, katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Leo ndio kesho yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia amwagia mabilioni ya kuweza kujikimu, Waziri Mchengerwa siku 7 waweze kulipwa. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uelekeo linaandika wanafunzi 800 wa stashahada watengewa bilioni 48, huku NEMC yapongezwa na JW kuweza kudhibiti mazingira, na mganga mkuu wa wilaya ya Mbogwe matatani, na gonjwa la ajabu shuleni laibuka. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga mbende mbende huko Mbarali yapigwa goli 2-1 katika mchezo hapo jana, mchezo wa raundi ya 4 katika mzunguko wa NBC. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kuendelea kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo imeweza kutokea hapo moja kwa moja iweze kuwa mwanafamilia. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi unaweza kusema hii ndiyo tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Endelea kutazama, lakini pia endelea kuifuatilia Sanga TV na nikutakie kazi njema, na wakati mwingine tutaendelea kuweza kukupa na kuweza kukuhabarisha habari kutoka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Mwenyezi Mungu azidi kuwa nao. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.